Ya Wizara ya Kilimo. Nianze kwa kuipongeza wizara kwa ujumla pamoja na watendaji wake kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea nao katika kusogeza maendeleo ya Zanzibar na upatikanaji wa chakula. Lakini moja kwa moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, niende katika programu ya maendeleo ya kilimo, na hapa natangaza kuzuia fungu PL0101 programu ya maendeleo ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kuwapongeza Wizara hii ya Kilimo kwa kujitahidi pamoja na serikali yangu tukufu kwa azma thabiti ya kuendeleza kuweka miundombinu ya kilimo cha umwagiliaji ili kuona tunaweza kupata huduma za kilimo cha uhakika wa chakula. Lakini bado mpaka sasa hatujaona yale matokeo chanya ambayo tunatarajia kwenda kupata katika huduma hii na sapoti hii serikali ambayo inaenda kuwapelekea. Kila mwaka inakwenda katika mradi huu wa umwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji kinakwenda kupoa fedha nyingi. Tukiangalia mwaka 2021 bajeti yao hadi mwaka 2020 hadi 2021 imekwenda kupewa bilioni 30. Lakini pia bajeti ya mwaka 2022 imekwenda kupewa bilioni 34. Na sasa serikali hii tukufu kwa kuona tu kilimo cha umwagiliaji ni cha muhimu imekwenda kukadiria kwa bajeti hii bilioni 80. Najiuliza, huku hatujaona yale matokeo chanya, lakini bado tunakwenda kuwapa fedha nyingi bilioni 80. Najiuliza, kweli tunahitaji kwenda kukamilisha mradi? Lakini Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nataka majibu ya kina. Je, katika mradi huu kumefanywa tathmini gani na mmegundua changamoto zipi na mafanikio yapi? Na kama ipo ripoti hii, Mheshimiwa Waziri, imeleta matokeo gani ambayo yatafanya sisi wajumbe wa Baraza la Wawakilishi itushawishi kwenda kuidhinisha tena fungu hili, kwa sababu hizi ni fedha za umma? Lakini pia katika mradi huu wa huduma za kilimo na upatikanaji wa chakula cha uhakika zimepelekwa fedha nyingi sana, takriban bilioni 35. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka nimuulize Mheshimiwa Waziri anipe majibu ya uhakika kwamba ni kubwa kipi na kipi ambacho kinakwenda kufanywa tena kwa pesa hizi nyingi sana bilioni 34. Lakini pia